Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 25. Wa minhum man yastami'u ilayk, miongoni mwao hawa wamo wanaokuja kukusikiliza. Allah anamwambia mtume wake, wa minhum, miongoni mwao, man yastami'u ilayk, wapo wanaokusikiliza, wanakuja darasani. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, lakini wako mbele yako wanasikia unachosema, lakini usikilizaji wao kama kwamba tumejalia kwenye nyoyo zao kuna kiziwizi kinachofanya nyoyo zao zisipokee kile unachokisema. Kwa hiyo unasema na wanakusikia, lakini hawafahamu. Wa fi adhanihim waqra, na masikio wanayo, wanasikia unachosema, lakini kama kwamba tumejalia kwenye masikio yao munanta, kama hawasikii kitu vile. Wa yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata ukifanya muujiza gani mbele yao bado wanabaki hawaamini, hata huo muujiza hauwasaidii kitu. Hata idha jauka yujadilunak, wanakuwa na tabia hiyo mpaka wanapokujia. Yani hii ikaja kilichozungumzwa mwanzo, kaja kwenye kundi, kaja darasani, mtume anasomesha na yeye anasikiliza, lakini yakiwachosha yale mahudhurio yao, wanatoka wanakwenda physically kumkabili mtume. Ndio hiyo hata idha jauka, mpaka pale wanapoamua sasa wakufesi mwenyewe moja kwa moja, wanakuja. Wakija kwako wanakuja kimjadala, yujadilunaka, wanajadiliana na wewe. Yaqulu alladhina kafaru, wale ambao toka hapo imani hawana, waliokufuru wanasema in hadha ila asatirul awwalin, tunakufuatilia kwa kina na tumekusikiliza zamani, lakini hatuoni jipya katika unayoyasema. Haya si maneno ya Mungu wala si wahai. Tunachoona sisi haya ni maandiko ya watu wa zamani, asatirul awwalin. Wahum yanhauna anhu, watu hawa ndio wale ambao wanazuia au wanadhibiti dawa yako, kile unacholingania watu waamini, watu wafuate, watu watende, watu waache. Yanhauna anhu, hawa watu wanaokuja mbele yako kwa mijadala ndio wanaokuwa kizuizi kinachowafanya watu wasiamini, kwa sababu nchi ina taratibu zake, nchi ina viongozi wake.
Viongozi wa dola wanachotaka kuwaamrisha raia wao wanawaamrisha, usimsikilize huyu mshenzi tu, muongo, mchawi. Tumefuatilia kwa kina anachokisema si wahai, ye si mtume, si chochote. Kwa hiyo yanhauna anhu, wanakataza hii taarifa anayoihubiri, dini anayoilingania, raia wao wasikubaliane nayo, wanawakataza. Annahyu ni kukataza. Kwa hiyo hum yanhauna anhu, wanaikataza dini ya Muhammad isiingie kwenye maisha ya watu wao, watu wao wasiikubali. Wayanauna anhu, na wao wenyewe ndo wamejiweka mbali kabisa, hawaikubali fikra ya Muhammad. Kwa hiyo wao hawaitaki na watu wao wanawaamrisha waikatae. Wa in yuhlikuna illa anfusahum wama yashurun, juhudi zote hizi wanazofanya hawamwangamizi yoyote ila wanajiangamiza wenyewe nafsi zao. Wewe hata walinganie watu wako, msifuate dini, achaneni na maagizo hayo, na wote wakusikilize. Hujamdhuru Allah mwenye dini wala hujamdhuru mtume wake aliyemtuma. Hujamuangamiza huyo mtume wala hujamuangamiza aliyemtuma mtume. Kama kuna madhara ya kazi yako yatakuja kwako mwenyewe. Ndio Allah anasema wa in yuhlikuna, wanafanya mambo haya mabaya ya kuidhibiti dini, lakini hawamkomoi yoyote, hawamuangamizi yoyote, illa anfusahum, isipokuwa wanajiangamiza na kujikomoa wenyewe. Wama yashurun, lakini kwa sasa hawajui, kwa sasa hawajui kwamba wanachokifanya ni tatizo kubwa kwao. Sasa hivi wanajiona wana nguvu, wana uchumi mzuri, wao ni viongozi, wana raia, wana wafuasi. Wanachokiona wanalinda raia wao, wanawadhibiti wasisilimishwe, wanachokiona, lakini hawajui kuwa wanajiangamiza wenyewe. Walau tara, na lau ingelikuwa kwa sasa hivi unaweza kuona, ingelikuwa hapa duniani mtu anaona yanayokuja baadaye. Walau tara, lau ingelikuwa unaona Muhammad, au lau ingelikuwa we mu'min unaona, idh uqifu ala nari, hali yao watu ambao hawaelewani na dini, siku watakapokuja kusimamishwa kwenye moto. Uqifu ala nari, yani hawajaingia motoni, lakini hapo waliposimamishwa ndo wanaambiwa mkitoka hapa ndo munaingia mule. Ingelikuwa kwa sasa inawezekana ukaona hiyo picha, hali yao itakuwaje? Faqalu, litakapotokea jambo hilo, faqalu, watasema hawa sasa hivi wanajifanya wababe, majabari, mamwamba, lakini siku wakiambiwa munaingia motoni, faqalu, watasema ya laitana nuraddu, ya laiti tungelipata second chance, tukarejeshwa tena kule duniani, hatuendi kufanya tena uzembe kama tuliofanya mara ya kwanza. Ya laitana nuraddu, ya laiti tungelirejeshwa, wala nukadhiba biayati rabbina, wala tusingekwenda kufanya tena ujinga kama ule wa kuzikadhibisha aya za Mola wetu mlezi. Wanakuna minal mu'minin, na kama tungerejeshwa wallahi tungekuwa katika waumini. Ingekuwa tunaweza kurejeshwa tena, tungekuwa waumini wazuri tu sasa hivi tukirudi. Tushaona kama kwenye Suratu Sajda wanasema rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun, Mola wetu tushaona kile tulichokuwa tunakataa kwa sababu hatujaona, tushaona sasa hivi wenyewe na tushasikia usikivu wa uhakika kabisa. Kwa hiyo tunaomba farjaina, turejeshe duniani, na'mal salihan, tukafanye mema, turejeshe tena duniani tukafanye mema. Inna muqinun, sasa hivi tuna yakini, hakuna kitu tusichokijua, Hakuna kinachotupa mashaka, kila kitu tumeshakiona clearly, turudishe tukafanye mema. Kwenye aya 25 hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujulisha hivi: yasifu Allahu Ta'ala, anatusifia Allah Subhanahu wa Ta'ala hala almushrikin, hali ya washirikina wale waabudu masanamu. Wamelinganiwa wamtambue Mola wa kweli, hawakutaka, wamelinda miungu ya wazee wao. Kwa hiyo Allah anatufahamisha hali yao itakavyokuwa hina istimai alqur'ani, pale wanapokuwa wakaisikiliza Qur'ani. Anatujulisha hali yao inavyokuwa pale wanapoisikiliza Qur'ani. Faqala, Allah akasema hivi, wa minhum man yastami'u ilaik, anamwambia mtume wake, miongoni mwa hawa watu wako Makureshi washirikina, wamo ambao huwa wanakuja kukusikiliza. Anakuja darasani, lakini yeye si mtu wa darsa, kajia lake, yuko kikazi. Mawaidha yote yatakayotolewa hapo hafahamu chochote yeye katika mawaidha, kwa sababu kapay concentration kwenye kazi yake. Kaja kwa lengo, kwa hiyo akiondoka anaondoka na lengo lililomleta. Mwenyezi Mungu anamjulisha mtume wake, wa minhum man yastami'u ilaik, miongoni mwa hawa wapinzani wako, maadui zako, wamo ambao huwa wanakuja kukusikiliza. Ai, maana yake wa min haulai almushrikina, na katika hawa washirikina hawa, man yasgha ilaika ya Muhammadun, wako wanaotega sikio wanakufuatilia, yani ukisema wanakusikiliza kwa umakini. Hina tatlu alqur'ana, pale unapoisoma Qur'ani, unapowasomea watu Qur'ani ukawafahamisha maana yake. Wamo hawa jamaa maadui zako huwa wanakuja kukusikiliza, na huwezi kuwajua wote. Ukiona wamekuja unasema labda ndo wamekuja kwa kheri, lakini ndo wengine wako kikazi zaidi, wanakuja kukusikiliza unaposoma Qur'ani. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, lakini kwa sababu wao hawakujia hilo, hawakuijia Qur'ani, hata ukiifafanua vipi hawaifahamu, kwa sababu sio lengo lao. Na Allah hataki kumuingiza mtu mbumbumbu kwenye dini, aingizwe kwa nguvu. Kasema la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, msiwafosi watu kuwaingiza kwenye dini kwa nguvu, kwa silaha. Ukitaka usitake lazima usilimu. Hapana, musifanye hivyo, kwa sababu upotofu na uongofu ni vitu viwili tofauti. Mtu kwa akili yake ya kawaida anao uwezo wa kutofautisha, akajua hii haki na hii batil. Na huyu ambaye kachagua batil si mpumbavu, anajua haki iko huku, lakini mimi matamanio yangu zaidi yako huku. Mimi nataka nistarehe bwana, huku kila kitu haramu, mimi niko huru bwana. Kwa hiyo huyu kaamua alichoamua kutoka moyoni kwake. Kwa hiyo kama hichi cha huku sio interest yake, hawezi kufahamu chochote. Kile wanachokipata waumini wacha Mungu wakisikia Qur'ani, yeye hawezi kukipata, hajajia hilo. Kwa hiyo wanakuja kukusikiliza hawa, wewe ukisoma au ukisomesha. Na wakija, waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, tunajalia kwenye nyoyo zao kuna kiziwizi kinachowasababisha wasiifahamu. Masikio wanayo, kitu kinazungumzwa kwenye audience, watu wameweka masikio yao na wameziweka nyoyo zao tayari kupokea, lakini yeye hayuko tayari kupokea hicho kinachozungumzwa. Kwa hiyo kinampitia mbali, anakuja mpaka anaondoka, hajaelewa chochote kilichozungumzwa, lakini kapei concentration kwenye lililomleta, yuko makini kwenye kazi yake. Kaja kiushindani, kwa hiyo hupata kile kilichomleta. Allah anasema tunajalia kama kwamba kuna kiziwizi kwenye nyoyo zao kinachosababisha wasifahamu, wasiweze kuizingatia. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, bimaana ja'alna ala qulubihim aghtiyatan, kama tumejalia kwenye nyoyo zao vizibo. Kama kuna njia za kupita huo mwanga maarifa, hizo njia zimezibwa kwa vizibo. Kama tumejalia hivyo, lialla yafqahu alqur'ana, ili vizibo hivyo vizuie isiingie ile Qur'ani kwenye vyombo maalum vya moyoni vinavyompa mtu ufahamu. Kwa hiyo haingii nyoyoni mwao, inaingia masikioni mwao, na ikiingia sikio la kulia inatokezea la kushoto, inapotea, haelewi kitu. Wa fi adhanihim waqra, na kama kwamba masikioni mwao tumeweka nta. Sikio ndo ala ya kusikilizia maneno, na huyu mtu kaja mahala yanaposemwa maneno, lakini masikio anayo, ila Allah husema kama kajalia masikio yao yametiwa nta. Kwa hiyo kinachosemwa hakifiki hata kwenye eardrum. Message inayotoka kwenye eardrum haifiki mahala ambapo inaweza kufanyiwa maamuzi moyoni. Kwa hiyo masikio wanayo hayasikii kitu katika haki, nyoyo wanazo hazizingatii kitu katika haki, wako hivyo. Yani wa fi adhanihim waqra, maana yake wa fi adhanihim thaqlan wa samama, kama masikioni mwao tumeweka uzito wa kuwazuia wasisikie. Wa samaman, kama tumewawekea uziwi, masikio yao hayana uwezo wa kusikia. Hiyo thaqlan wa samama yamna'u minas sam'i, inawazuia wasisikie. Wamewekewa kitu kama nta hivi, ikaziba sehemu ya kupita sauti, na kwa maana hiyo kile cha kuzingatiwa hakiwezi kuzingatiwa kwa sababu hakijafika mahala husika, kinawazuia wasisikie. Qala Ibn Jazari, Ibn Jazari amesema, wal maana, maana ya maneno haya ya Allah, anna Allaha hala bainahum wa baina fahmi alquran, kwa sababu lengo lao sio kutaka haki, wamekuja kwa lengo la kuipinga hiyo haki. Wanatengeneza mikakati, tutaidhibiti vipi? Basi Allah hala bainahum, huzuia, huweka kiziwizi baina yao wa baina fahmi alqurani, na baina ya kufahamu Qur'ani. Wamekuja kuisikiliza Qur'ani kwa lengo baya, Allah huwaondolea uwezo wa kuifahamu. Idha stamauhu, pale wanapoisikiliza, wanaisikiliza inasomwa, lakini wakiondoka hapo hawakufahamu kitu. Wa ubira bil akinna, Allah ametumia ibara neno ja'alna ala qulubihim akinnatan, katumia neno akinna. Al akinna maana yake ni kizuizi kizito, kinakuwa ni obstruction, kinakwaza baina ya hili linalotarajiwa lifike huku na huku kunakotarajiwa kufika hili jambo, katikati pana kizuizi. Walwaqru, katumia na neno jengine waqrun, nta, katumia haya maneno mubalaghatan, kwamba anataka ujumbe kwa kutumia maneno haya ambayo yanafahamika ufike mahala husika. Sikio lina tundu, liko wazi, sauti hupenya ikafika sehemu fulani, halafu ikatafsiriwa ikapelekwa sehemu mbalimbali kwa mazingatio. Hiyo sehemu yenye tundu kama pamepigwa nta inazuia hata sauti kupenya. Yani anazungumza Allah kwa ibara ya kukupa wewe mfano. Ili sikio lake linao uwezo wa kusikia, lakini huyu jinsi alivyojiweka kama limetiwa nta halisikii. Ni mfano, sio pamba. Mapamba inapenyesha kidogo, sound waves zinaweza zikapenya. Kama pamezibwa kwa nta, kwa hiyo hapo hapapiti kitu. Yuko kama kiziwi, hasikii. Hiyo ni mubalagha, anataka ujumbe ueleweke kwa uzito wake. Wa yarau kulla ayatin la yu'minu biha, na watu hawa hata waone aina yoyote ya muujiza hawaamini. Muujiza huwa unawasaidia watu wenye akili zilizo salama kufahamu ukweli wa kinachozungumzwa. Kweli kwa tukio hili, kwa tendo hili lililofanyika, hili hakulifanya huyu kwa nguvu zake, huu ni uwezo wa Mungu peke yake. Ndio muujiza unavyosaidia. Lakini watu wa aina hii wanaolikataa jambo kwa maksudi, wakawa na jengine nyuma ya pazia, Allah anasema wa iyarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata wakionyeshwa muujiza gani hawaamini. Wana jambo lao mezani, hilo ndo wanalifanyia kazi, na wameamua kupingana na hili lililowekwa mbele yao. Acheni shirki, muabudieni Mola wenu aliyeumba. Wanasema hatuna habari naye, tunaabudu miungu wa wazee wetu. Tenda waliochukua ni kulinda dini ya wazee wao. Kwa hiyo wakaja kusikiliza hiyo habari ya tauhidi, ni kusikiliza na kutafuta mwanya, tutaiblock vipi itikadi hii inayoingia kwa nguvu. Hilo ndo linalowapeleka hawa jamaa, tutawadhibiti vipi? Mbona wanakuja na nguvu kubwa? Kwa hiyo lililowaleta Allah huwaachia hili wanalotaka kulipinga, Allah hawakubali. Kwa hiyo hata ujumbe wa aya za Qur'ani hawaufahamu, hata wakiona miujiza hawaelewi chochote, hawajifunzi chochote, wanabaki na ukaidi wao tu na jeuri ya madaraka. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Sadi wal Qur'ani dhikri, bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Mtu akishaamua kupinga haki, hata akasubutu kusema simuelewi huyo Mungu wenu mmoja, huyu kuna vitu nyuma ya pazia, nyuma vinavyomsukuma. Izza wa shiqaq. Yeye hujiona hapa sisi ndio wenye madaraka, tutatawala mpaka kiyama. Izza, ile authority and power, nguvu ya madaraka, mamlaka ndo kilichoko juu yake. Analinda mamlaka yake hata kwenye batili. Anaona ile batili yake ndo ilompa yeye hadhi, yuko juu kwa sababu ya jambo lake lile. Nyie mkilidogosha mnamfanya sasa ashuke chini akufuateni nyinyi, hawezi kukubali. Anatafuta izza, na ili apate hiyo izza kule aliko lazima atengeneze shiqaq, aseme sisi na wale tofauti, hatuivi chungu kimoja, hatukubaliani mpaka kiama kitakuja. Kwa hiyo yeye kuja kwenye haki hataki, na hatoruhusu hiyo haki ikae juu, kwa sababu yeye ndo anajiona yuko juu, haki atataka aivize iwe chini. Sijui kama ninafahamika au napiga kelele peke yangu. Kwa hiyo wa iyarau kulla ayatin, watu kama hawa hata waone aina yoyote ya muujiza, la yu'minu biha, hawaamini muujiza huo. Yani mahma raau min alayati walhujaji walbayinati, wakati wowote na muda wowote wanapoonyeshwa aya, miujiza, walhujaj, wanapojengewa hoja. Maneno ya Qur'ani yanakuja kwa hoja. Ukiongea na watu kama hao, unaongea nao kwa hoja, hoja yako izidi nguvu hoja yao walionayo. Hasa wewe toa hoja ulizonazo, walbayinati, au ufafanuzi wa kina. Kama hawajaelewa, wewe wafafanulie, wabainishie kadiri unavyoweza. La yu'minu biha, tenda yao Wamesema hatukubali kuamini hapa, sisi hatusikii kitu, hilo jambo lenu sisi hatulitaki. La yu'minu biha, hawaamini haki, lifarati linadi, kwa sababu ya ile jeuri yao, kibri kimewazidi. Wanaona chao walichonacho ni bora kuliko hicho mnachowaitia au mnachowalingania. Wanakataa kwa makusudi. Hata idha jauka, mpaka wakichoka kuja kukusikiliza, kukupeleleza kwa siri, wanakuja face to face mbele yako, mpaka watakapoamua wakujie, wakukabili mwenyewe. Yujadilunaka, wanakuja kujadiliana na wewe. Wakiingia kwenye kundi kama hivi, wamekuja pahala kusikiliza, wanakuja kwa ajenda maalum, wana kazi zao wanafanya. Lakini hata idha jauka, mpaka watakapoamua wakujie mwenyewe, yujadilunaka, wanakuja kujadiliana na wewe. Yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin, wale ambao hata kama walikuja muda mrefu darasani kukusikiliza, siku mkikutana nao uso kwa uso ndo wanakutolea vyao vya moyoni. We mshenzi sana, nakufuatilia zamani, taarifa zako tunazo, we hivi hivi hivi. Sasa mwisho wanamalizia kusema, unadai unasema maneno ya Mungu, Qur'ani yako unasema ni wahi. In hadha illa asatirul awwalin, hatuwezi kukubaliana na wewe na jambo lako hapa halifanikiwi, tunalipinga kwa sababu unachohubiri si chochote isipokuwa ni hadithi za watu wa kale. It's nothing but the ancient stories. Si wahai wala si maneno ya Mungu chochote, ni hadithi za watu wa kale, ngano za vitabu vya watu wa zamani. Yani maana yake balaghu min at-takdhibi, wanakadhibisha haki, upeo wa kuikadhibisha, wamefikia kiwango cha juu cha kukadhibisha haki. Walmukabarati, na wamefikia kiwango cha juu cha kibri, maana wao ndo wanajiona ndo wenye haki, aliyewaumba kwao hana nafasi. Wana kibri cha hali ya juu mpaka kwa Mola wao aliyewaumba. Ila annahum idh jauka, wanadhihirisha kibri chao na takdhib, kukukadhibisha pale wanapokuja mbele yako. Mujadilin, wakataka conversation, wanakuja kwa mjadala, maongezi. Hapo ndo wanapotapika kilichoko nyoyoni mwao. Yakulu, wanasema anil Qur'ani, kuhusiana na hii Qur'ani, ma hadha illa khurafatin wa abatil alawwalin, si chochote hii Qur'ani kusema ni maneno ya Mungu isipokuwa ni mambo ya uzushi uzushi na batili za watu wa zamani. Maana hata kama watu wa zamani ndio wenye maneno hayo, bado haitoshi, wanasema ni maneno batil. Ile old is gold hapa haifanyi kazi. Wanasema ni batili za watu wa zamani, walikuwa wanaandika kama hivyo, wanaohubiria watu wao hivyo, kutaka kuwamiliki, kuwatawala. Hatuwezi kukubaliana na hayo maneno. Kwa hiyo haya ndo alokuwa anakabiliana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama na watu wake Makureishi pale Maka. Aya ifuatayo inasema wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, hawa wakubwa wa Maka, hum, wao wenyewe viongozi, yanhauna anhu, wana kazi kubwa ya kuikataza fikra ya dini. Habari ya tauhidi ya Mungu mmoja wameipinga upeo wa kuipinga. Yanhauna nasa ani tauhidi, wanawakataza watu wao wasikubaliane na hili analolitangaza Mtume la kumpokesha Mola mmoja aliyeumba. Wayanauna anhu, na wao wenyewe wamejizuilia na hilo, kinyume na wale wanawachuoni wa Kiyahudi waliokuwa wanawaambia ndugu zao kwa siri, kubalini dini ya Muhammad, huyu ni mtume kweli, lakini sisi tuacheni kama tulivyo, na tukilisema hilo itakuwa hapatoshi.
Allah akasema, ataamuruna nnasa bilbirri, nyie viongozi wa dini, nyie maimamu, munawaamrisha watu washikamane na wema. Watansauna anfusakum, nyinyi mnazisahau nafsi zenu kuzipeleka kwenye wema. Wa antum tatluna alkitaba, hali ya kuwa nyinyi mnasoma kitabu, habari hizi mnazikuta, mnakataa kitu baada ya kukielewa. Afala taqilun, hivi tuseme hamna akili? Hamtumii akili zenu vizuri? Kwa hiyo angalau wale walikuwa wanawaambia kwa siri watu wao, wale waliokuwa si wasomi na hawana dhamana za uongozi, wanawaambia huyo ndo yule mtume aliotabiriwa, anayoyasema yote kweli. Kwani hiyo aya hiyo inayosomwa na Waislamu wafuasi wa Muhammad si sawa sawa na aya hii kwenye Taurati? Iko ndo vile vile, kubalini. Lakini hawa wa Maka waabudu masanamu hawakuwa kama wale kuwaambia jamani, sisi ndo kwa sababu tuko kwenye madaraka hatuwezi kujidhalilisha, lakini nyinyi mkubalini kwa sababu wanachosema ni kweli. Wao walipinga kuwakataa watu wao wasiingie kwenye dini hiyo, na wao wenyewe walikuwa wamejizuia na hiyo dini. Yani maana yake wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu haulai almushrikuna, hawa washirikina hawa almukadhibuna, waliokuwa wanakadhibisha habari ya kumwabudu Mungu mmoja. Yanhauna nnasa anil Qur'ani, walikuwa wanawakataza watu kuisikiliza Qur'ani au kuyaamini maagizo yake. Wa anittibai Muhammadin alayhi salam, na wanawakataza watu wao wasije wakafanya kosa la kumfuata Muhammad, kumwamini Muhammad, wamkatae Muhammad na waikatae Qur'ani yake. Wakubwa ndo walivyokuwa wanawasimamia watu wao hivyo. Wayubidunahum anhu, na wao wenyewe wamejizuilia na kuiamini Qur'ani na kumsadiki Muhammad. Kwa hiyo wao na watu wao wakawa wanafanya jitihada ya kubakisha mila na utamaduni wao, na hawakutaka fikra alokuja kuihubiri Muhammad ichukue nafasi pale Maka. Jambo lilikuwa lina nguvu kama hiyo pale Maka. Na mwanzo kabla ya hijra, Mtume alifanya kazi yake ya dawa kwenye mazingira magumu, sio mchezo. Haikukubaliwa fikra yake pale kwao alipozaliwa. Wa in yuhlikuna illa anfusahum wama yash'urun, lakini juhudi zote hizi wanazofanya hawamwangamizi yoyote ila wanajiangamiza wenyewe nafsi zao bila ya kujua. Sasa hivi wako kwenye iza, wana nguvu duniani, wanajiona wako sawa na wanajiona juhudi wanayoifanya inawapeleka kwenye mafanikio, lakini hawajui kuwa wanajiangamiza. Wa in yuhlikuna illa anfusahum, hakuna wanayemwangamiza ila wanajiangamiza wenyewe. Wama yashurun, na hawajui kuwa wanajiangamiza. Wama yuhlikuna bihadha sanii, hakuna wanayemwangamiza kwa matendo yao haya ya kupingana na haki, illa anfusahum, ila wanaziangamiza nafsi zao. Wama yashuruna bidhalik, na wenyewe kwa sasa hapa duniani hawajui kuwa wanajiangamiza, wanajiona wako sawa, wanajiona wako sahihi kwenye wanachokifanya. Qala Ibn Kathir, amesema mwanachuoni Ibn Kathiri, fahum qad jama'u baina alfi'laini alqabihaini, hawa washirikina makureshi wa Maka wamechanganya mambo mawili mabaya. Jamau, wamechanganya baina alfi'laini, baina ya matendo mawili, alqabihaini, mabaya. Kuna mambo mawili mabaya wameyachanganya wakayafanya pamoja. La yantafiuna, wao wenyewe ndo wameshajizuilia, hawataki kunufaika na Qur'ani. Wao sawa, hawaielewi na wanaipinga. Lakini jengine baya zaidi, wala yadauna ahadan yantafiu bihi, hawakuwa tayari kumruhusu yoyote katika watu wao anufaike. Hata kama kuna mtu ana akili yake salama, anaelewa kinachosemwa, wao si hawaelewi.
Kama kuna mtu anaelewa kinachosemwa pia wanamshughulikia, hapana kukubali fikra hiyo. Kwa hiyo watu walizuiliwa wasisilimu, na wenyewe wazuiliaji wakakomaa na walichonacho, hawakutaka kusilimu. Kwa hiyo wamekataa wao, wanawakataza na watu wengine. Wala yaudu wabalahu, tendo lao hili walilolifanya matokeo yake hayatarudi ila alaihim, ila yatawarudia wenyewe, matokeo yake yatawarudia wenyewe. Wama yashurun, kwa sasa kwenye madaraka yao walionayo hawajui. Kwani ikihubiriwa, enyi watu, huyu mkubwa yeye si mtu, muabudieni Mola wenu, kwani yeye huyu mkubwa hakuumbwa? Hajui kuwa na yeye ni kiumbe kaumbwa vile vile kwa sababu ile ile dhaifu? Kwani huyu mheshimiwa na yeye si anaye mama yake na baba yake, si anajua kazaliwa? Sasa kosa kumwambia na yeye anawajibika kumwabudu Mola wake aliyemuumba. Anasema sielewi hizo hadithi za watu wa zamani. Haya, hizo za watu wa sasa zikoje? Kwa hiyo agizo likija kwenye Qur'ani linawahusu watu, na yeye ni mtu kajitia pambani, yeye hataki kukubali, na anasema kwa mamlaka alionayo, hapa pangu sitaki kumuona mtu anakubali jambo hilo. Kwa hiyo yeye kajizuilia, anawazuilia na watu wengine tena kwa nguvu. Cha ajabu ni kwamba Allah yeye anasema wasiingizwe watu kwenye dini kwa kutumia nguvu, lakini watu wanawatoa watu kwenye dini kwa kutumia nguvu. Allah hataki itumike nguvu. Aje mtu kwenye dini kwa ridhaa yake na mapenzi yake, kafahamu kilichozungumzwa, awe anaabudu kwa taa na ridhaa ya mapenzi yake mwenyewe. Lakini wao, hata huyo mwenye akili ya kufahamu, mie nimeelewa, nimeumbwa, nitamwabudu muumba wangu, inatumika nguvu kuambiwa dini hiyo hapa kwetu sisi hatutaki. Ole wako tukuone umeingia huko. Hayo ndo vituko vilivyokuwa vinatendeka. Sasa aya inayofuata Allah anasema walau tara idh wuqifu ala nar, lau ingelikuwa kwa sasa unaweza kuona wajamaa hawa waliokuwa wanafanya mambo haya, ungelikuwa unaweza kuona siku watakapokuwa wamesimamishwa kuelekezwa motoni. Lau tara ya Muhammadun, lau ungeliona ewe Muhammad, haulai almushrikina, kuwaona washirikina hawa, idh uridu ala nari, pale watakapokuwa wamesimamishwa wanataka waingizwe motoni, washawe kwa eneo ambalo moto huo hapo, ndo ule mloukadhibisha, leo mnaingizwa humo. Ungelikuwa unaweza kwa sasa kuliona hilo zoezi, la raaita amran aziman, ungeona jambo hili ni kubwa mno. Hawa hawa wanaotumia nguvu zao hapa sasa hivi, siku hiyo watakuwa wanyonge kweli kweli, wanalalamika, wanaomba. Tashibu lihaulihi arruus, tukio litakalowasibu litafanya vichwa viwe na mvi, hata kama wenyewe ni vijana, vijana wadogo. Kwa mikasa ya siku hiyo wataonekana wamefanya mvi, wamezeeka kwa shida na ugumu wa siku hiyo. Qala al-Baidawi, mwanawachuoni Baidawi amesema, wajawabu lau, Allah kasema walau tara, lau kama ndo habari na jawabu yake, jawabu lau mahdhufun, haipo. Kama ungeliona hicho cha ambacho ungekiona hakipo kimaandishi, takdiruhu, lakini ukizingatia siyaki ya aya, makadirio yake, la raaita amran shani'an, kama ungekuwa sasa unaona yanayotokea huko mbele, ungeona jambo linaloumbua. Yani hawa watu leo jinsi walivyo na nguvu na madaraka yao na hali watakayokuwa nayo siku hiyo, ungeona kwamba watakuwa kwenye hali ngumu, wameumbuka. Wa innama hudhifa liyakuna ablaghu ma yaqdiruhu sami', haikuandikwa ungeona nini, ili yule msikilizaji wa maneno haya mwenyewe ajue ukubwa wa jambo lenyewe. Ili jambo litakuwa kubwa kiasi ambacho kwa sasa huwezi kukadiria. Qalu, watasema Walau tara idh wuqifu ala nari faqalu, hapo wakishasimamishwa kutaka kuingizwa motoni watasema ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina. Kwa unyonge kabisa, ule ubabe wote umewaisha, vikosi havipo wakati huu, kila mtu ana shauri lake mwenyewe tu, bila kuwa anaamrisha, kamata huyo, piga huyo, huyu mtese mpaka nitakapokuja mie. Na anachukuliwa anateswa kweli. Kosa lake nini? Hapana kuhoji. Wewe umeajiriwa kazi, fanya kazi, tesa huyo. Watu wameteswa, akina Bilali wanawekwa kwenye uwanja, wamevuliwa nguo, uwanja wa jangwani, jua kali, halafu wanawekewa jiwe kubwa kifuani. Ritadi, achana na dini ya Muhammad au tutakuua. Na mtu hataki kuritadi, akaachana na dini ya Muhammad, basi anawekwa hivyo juani, na huku anapigwa mijeledi mpaka ngozi ya mwili inachanika chanika. Wameteseka sana watu, kosa lao kumwamini Mungu mmoja tu na kusema masanamu si miungu. Sasa hapa duniani walikuwa na nguvu, watu wameyafanya hayo. Siku hiyo mambo yatakapogeuka, utaona jinsi walivyo wanyonge. Faqalu, watasema ya laitana, ole wetu, tuko vibaya. Ya laeti nuradu, tungerejeshwa duniani. Na dunia haipo tena wakati huu, ishamalizika muda wake, ishaondoka. Ya laitana nuradu, ole wetu, ya laiti tungelirejeshwa. Wala nukadhiba biayati rabbina, na kama tungerejeshwa tusingelikwenda kufanya kosa lile, hatutozikadhibisha aya za Mola wetu. Tamannau rujua ila dunia, mamwamba hawa siku hiyo watatamani kurejea duniani. Liamalu amalan saliha, ili waje wafanye amali njema, wamkubali muumba wao na waamiliane naye vizuri. Wala yukadhibu biayati llahi, na wanaahidi kama ipo nafasi ya kurejea, wakirudi hawatofanya tena kosa lile, hawatozikadhibisha aya za Allah. Ingelikuwa sasa hivi mambo ya akhera yanaonekana, mngeona maajabu, lakini hayaonekani mambo ya akhera, na ndio maana anayeyapinga anafeel yuko confident, ana feel confidence, yuko sawa, anaona. Wanakuna minal mu'minin, na kama iko nafasi ya kurudi tutakwenda kuwa ni miongoni mwa waumini wazuri tu sisi. Sasa hivi tushasoma, tushaona kila kitu. Idha ruji'na ila dunya, kama tunarejeshwa duniani, nusaddiqu wa nu'minu billahi, tutasadiki yote tutayoambiwa na tutamwamini Allah peke yake. Imanan sadiqan, tena tutamwamini imani ya sahihi kabisa. Fatamannau alaudata, watatamani watu warejeshwe duniani, liyuslihu alamala, ili watengeneze amali zao ziwe nzuri tofauti na zile mbaya walizokuwa wanafanya mwanzo. Wayatadaraku zalala, watatamani warejeshwe duniani ili waje warekebishe mitelezo walioifanya, yale makosa waliokosea wasawazishe, wafanye sawasawa. Watatamani hilo jambo, lakini haliwezekani, halitofanyika. Qala taala, amesema Allah mtukufu, raddan lidhalika atamanni, anawajibu kwa matamanio yao hayo ambayo hayawezekani. Hayo ni matumaini tu yako moyoni. Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qablu, hapana kurejea tena duniani, na hicho ambacho watakuwa wamekabiliana nacho siku hiyo itakuwa ni malipo ya kile walichokiandaa wenyewe. Bal bada lahum, badala ya kurejeshwa duniani hawarudi duniani, lakini itakuwa imeshawadhihirikia kile walichoambiwa wakakipinga wakakikanusha. Bada lahum, kitakuwa kimewadhihirikia, kiko mbele ya macho yao. Walitahadharishwa mapema na adhabu za Allah, wakasema hakuna adhabu, hakuna chochote. Sasa siku hiyo wameonyeshwa, hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, Huu hapa ndo ule moto ambao duniani mlikuwa mnaukadhibisha. Mmechoka kuambiwa, kunasihiwa, mnasema hakuna adhabu, hakuna chochote. Moto ndo huu. Afasihrun hadha, je, hapa mlipo na huu moto mmefanyiwa kiini macho? Mnaona kama mnaonyeshwa filamu? Am antum la tubsirun, au hamuoni kuwa huu ni moto? Moto ndo huu mlioambiwa, au hamuoni kuwa huu moto? Islauha, hasa leo ingieni humu. Fasbiru au la tasbiru, ingieni humu ni sawa sawa, mkivumilia au msivumilie. Yani ukiingia humo na kilio ukalia, shauri yako, au ukakomaa kiume ukajikaza, shauri yako, lakini leo unaingia humu. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, leo mnalipwa kile ambacho mlichokifanya duniani, matokeo ya matendo yenu ya awali. Mmetesa watu kwa sababu ya dini, mmeadhibu watu kwa maslahi yenu wenyewe, mnaambiwa la kheri yenu wenyewe mmekataa, mliona kama mko mbali hamfiki. Sasa leo ndo mmefika. Uhalisia wa kile mlichokipinga ndo huu, ndio yatakayojiri. Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qablu, siku hiyo kitawadhihirikia kile ambacho ilikuwa ni siri za nyoyoni mwao walichokificha duniani. Ndio kama hivyo, wanakuja darasani kusikiliza, alafu anatoka anajaza mafaili yake, ripoti na hivi anapeleka, nimekwenda leo wamesema hivi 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 hivi, tofauti na alichosikia. Anaongeza na chumvi, anatia na bizari na kitunguu kidogo, anaunga maneno. Sikaja kazini, lazima atengeneze kazi iwe nzuri. Tofauti. Ndio maana Allah anasema hawafahamishi, anaingia kile kilichosemwa hakielewi, kwa sababu hakuelewa, ndo anajaza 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 alichotaka yeye. Siku ya kuja kuona ukweli, yote yatamjia kwenye akili yake. Nilifanya hivi, nilifanya hivi, niliambiwa hivi, nikajibu hivi. Ndo ataomba arudishwe mahala anapotaka arudi, hapapo tena. Sasa yatakuwa yanathibiti yale walioambiwa, wakaficha kwenye nafsi zao, kwenye siri zao shari, matokeo yake ndo yatawakuta siku hiyo. Bada lahum ma kanu yukhfuna min qablu dhahara lahum yawma alqiyama, yatawadhihirikia siku ya Kiyama, ma kanu yukhfuna fi dunya, yale waliokuwa wameyaficha nyoyoni mwao duniani. Duniani walikuwa wamechanganyika na watu, ndo tupo sote, wazuri wabaya, tuko hapa, kila mmoja anafanya ya kwake. Sasa siri za watu nyoyoni mwao siku hiyo ni mahala pa kwenda kuwekwa wazi. Allah anafichua kila kitu. Bada lahum yauma alqiyama au dhahara lahum yauma alqiyama, yatakwenda kuwadhihirikia siku ya Kiyama, ma kanu yukhfuna fi dunya, yale waliokuwa wameyaficha siri zao hapa duniani, min uyubihim, katika aibu zao. Akitokeza mbele za watu anasema mimi muumini, niko pamoja na nyinyi. Akiwa na wenzake wanaofanana anasema inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kwa hiyo yale yaliyojificha katika nyoyo zao duniani siku hiyo yatawekwa wazi hadharani. Ma kanu yukhfuna fi dunya, waliokuwa wanaficha duniani, min uyubihim, katika aibu zao, wa qabaihim, na yale maovu yao. Fatamannau dhalika, watatamani waje wasawazishe, watajua kwamba walikosea, kwamba watatamani warudi waje wasawazishe kile walichokosea. Lakini Allah anasema walau ruddu laadu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun, hata kama ingelikuwa upo uwezekano wa kurejeshwa. Walau ruddu, watu kama hawa hata kama wangerejeshwa tena duniani, laadu limanuhu anhu, maana dunia ndo wangeikuta iko vile vile, na wao wangefanya yale yale tu, wangeona kama tulikuwa tumelala hivi, ndoto mbaya zilitupitia, hakuna moto vile wala hakuna adhabu. Maana mtu ambaye ana moyo mgumu kiasi hichi, mawaidha yote asikii, hata akafa akaona ule ukweli, na siku ya kufufuliwa apelekwe pale motoni, madai kama haya nirejeshe tena, yakifanyika anarudi vile vile alivyokuwa.
Anajistart fresh kama kompyuta. Maana wa kuharibika kaharibika tu. Watu kama hawa walau ruddu, hata kama wangerejeshwa wakaja duniani, laadu limanuhu anhu, wangerejea yale yale waliokatazwa, wangeanzia pale walipoishia wakaendeleza tena. Wa innahum lakadhibun, hawa watu ni waongo. Simeona kule juu aya tulizopita jana, wataapa hawakushirikisha na wakati ndo wameondoka na amali hiyo. Waongo hawa. Kwa hiyo mtu ukimwona kafiri duniani mpaka anakufa na ukafiri wake, huyo kafiri kweli. Hata akipewa nafasi ya kutubia hawezi kuitumia. Si wapo walioambiwa utaenda motoni wangali hai vijana, wakapewa umri mrefu wakaishi wakaongeza mengi, hawakutubu mpaka wamekufa vile vile. Kwa hiyo hawa walau ruddu, hata kama wangerejeshwa duniani, laadu limanuhu anhu, wangerejea yale yale waliokatazwa. Wa innahum lakadhibun, kudai warejeshwe wajirekebishe, hayo ni madai ya uongo kwa watu hawa. Waliokuwa wakweli walireact hapa hapa duniani, walijirekebisha. Hawa wamekufa na mambo yao, hawa hawako tayari kujirekebisha. Lau ruddu, lau wangelirejeshwa kama wanavyodai, ala sabili alfardhi, kwamba tuchukulie upo uwezekano wa kurejeshwa, warejeshwe, liannahu la raj'ata ila dunya, tunasema tujalie wangerejeshwa, lakini kwa uhakika tunaambiwa hakuna kurejea tena duniani. Dunia ikishaondoka ndio imeondoka. Lakini kama ingelikuwa upo uwezekano wa kurejeshwa wakaja tena duniani baada almauti, baada ya mauti, laadu ila alkufri wadhalali, wangelirudia yale yale mambo yao ya ukafiri na miongozo ya upotofu. Maana mwongozo wa huku wa uongofu ndo upo Qur'ani, hawautaki. Wana miongozo yao wenyewe ya ajabu ajabu waliorithi kwa wazee wao. Kila wakiambiwa haina tija hiyo, fateni huu, hawakukubali. Kwa hiyo wangerudi duniani, wangeona sharafu yao, heshima yao, utukufu wao, nguvu yao iko kwenye jambo lao lile. Kama mwanga atarudia kwenye chama chake cha uwanga, akaenzi kiti chake cha dhahabu Iningi vile vile alivyokuwa. Kama mtu wa mambo mengine fulani atarudi kwenye mambo yake kama alivyokuwa. Wa innahum lakadhibuna fi wa'dihim bil iman, wanadai madai ya uongo kudai wataamini, hawatoamini. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa minhum man yastami'u ilaik, ewe Mtume, miongoni mwa hawa washirikina wapo ambao huja kukusikiliza, wanaingia msikitini kabisa, ukasema la, na fulani kumbe naye yumo, kaja memuona, kumbe ana lake jambo. Wa minhum man yastami'u ilaik, miongoni mwa hawa jamaa washirikina wamo ambao huja kukusikiliza. Allah si anajua kila kitu, wanakuja kusikiliza. Lakini wakija hawa, waja'alna ala qulubihim akinnatan, tunajalia kwenye nyoyo zao kama kuna kizuizi, kizuizi kinachowafanya an yafqahuhu, akinnatan an yafqahuhu, kuna kizuizi cha kutowawezesha kusikia na kufahamu kinachosemwa. Yumo anasikia yanayosemwa lakini hafahamu kitu. Kama Mswahili kaja kusikiliza hotuba ya Kijerumani na yeye hajui Kijerumani, si anatoka kama alivyo, akaulize nje, ehe, yule muhadhiri kasemaje? Anawauliza wanaojua Kijerumani. Ndio mfano kama huo, kasikia muhadhiri yupo anasema, lakini lugha si yake, haelewi. Lakini kwa hawa sio kwamba lugha si yao. Mtume ni Mwarabu, kapewa kitabu kwa lugha ya Kiarabu. Hawa Kiarabu ni lugha yao, wanakifahamu fika, lakini lengo, makusudio yanakuwa hayafikiwi kwa sababu sio tenda yao. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, tunajalia kama kwenye nyoyo zao kuna kizuizi cha kutokufahamu yanayosemwa.
Wa fi adhanihim waqra, na kama tunajalia kwenye usikivu wao, kwenye masikio yao kuna nta, hampenyi sauti ikafika mahala ambapo itatafsiriwa. Wa in yarau kulla ayatin, na watu hawa hata wakiona muujiza gani, la yu'minu biha, hawaamini. Hauwasukumi ule muujiza, huamini wakaona hili kweli limefanyika kwa uwezo wa Mungu. Hata ikifanyika miujiza gani, la yu'minu biha, hawaamini. Hawa ni watu wa upande wa kushoto, ni watu wakosefu. Hata idha jauka, wanabaki na misimamo yao hivyo hivyo, pamoja na kuwa wamekusikia sana ukihubiri, mpaka siku watakapokukabili mwenyewe. Wakikujia, yujadilunaka, wanakuja kujadiliana na wewe. Maana hawaji kuongea mazungumzo ya kistaarabu wakafahamiana, wanakuja kimjadala, na jidal siku zote huwa si mazungumzo ya kheri. Wakija face to face, wanakuja na shari, wanakuja kujadiliana na wewe. Yaqulu alladhina kafaru, makafiri watasema, in hadha illa asatirul awwalin, haya maneno yako unayosema si chochote si lolote isipokuwa ni nukuu zinazotoka kwenye vitabu vya watu wa kale, maandiko ya watu wa zamani. Wahum yanhauna anhu, na hawa watu huwa wanaidhibiti dawa yako, wanawakataza watu wasikuamini, wanaidhibiti Qur'ani watu wasiisikilize, na kama wameifahamu wasitekeleze maagizo yake. Abuduni Mungu mmoja, wanaambiwa la, abuduni waungu wa wazee wenu, wengi wako hapo, sije tukamwona mtu anakwenda huko. Wanazuiliwa watu wasende kwenye dini, hata kama wanaifahamu, wanazuiliwa. Wayanauna anhu, na wazuiaji wenyewe toka hapo washajizuia, hawataki kukubaliana na dini, ingawaje inawahusu, maana nao ni viumbe, wanaambiwa kwenye dini wamwabudu muumba wao. Maagizo ya muumba wao wanayasikia, lakini kwao inakuwa ni ngumu kuyatekeleza, na watu wao wanawakataza wasiyatekeleze. Mashaka ndio yanakuja hapo. Mambo mawili haya wanafanya kwa pamoja, wao wenyewe hawataki kumwabudu Mola wao mmoja, na watu wao wanawakataza kumwabudu Mola mmoja. Wa in yuhlikuna illa anfusahum wama yashurun, hakuna wanayemwangamiza kwa maamuzi yao haya ila wanaangamiza nafsi zao wenyewe bila kujua. Kwa sasa hawafahamu ubaya wa wanachokifanya. Walau tara, na lau ungeliweza kuona, idh wuqifu ala nari, siku watakapokuwa wamesimamishwa kwenye moto, faqalu, wakasema, ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina, ya laiti tungelirejeshwa duniani kamwe tusingelikadhibisha aya za Mola wetu, wanakuna minal mu'minin, na tungekuwa sisi ni waumini wazuri tu, tungejirekebisha. Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qablu, lakini badala ya kurejeshwa duniani, siku hiyo ndo imefika ya kwenda kuonyeshwa yale waliokuwa wameyaficha katika nyoyo zao, siri zao za moyoni. Malipo yake na matokeo yake ndo wanapewa siku hiyo. Walau ruddu, na watu kama hawa lau wangelirejeshwa duniani kama wanavyopendekeza, laadu limanuhu anhu, wangefika duniani wangerejea yale yale waliokatazwa, wangeendelea na mambo yao tu yale walioondoka nayo wangeendeleza tu. Wa innahum lakadhibun, hawakudai madai kama hayo, wanadai madai ya uongo, wanadanganya, wanaongopa. Madamu wameondoka hivi hivyo ndo walivyo kwenye nyoyo zao, kwenye nafsi zao, wakirejeshwa watakuwa hivyo hivyo. Kwa leo tunaweka hapo aya ya 28, tutakuja kuendelea na aya 29 darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu Wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.